Nipoteze ile nafasi. Amen. Kwa hivyo huwa ninachukua nafasi yangu ya kujitayarisha kwa kuomba na kutafuta neno la Mungu, ili nitakaposimama hapa sitapoteza nafasi ya mtu yeyote, bali Roho wa Bwana ataniwezesha ndio makusudi yake yajulikane kwa watu wake. Siku hii ya leo nataka kunena kuhusu causes of barrenness. Causes of barrenness. Nini husababisha utasa? Utasa, barrenness. Na in this case ninajua whenever you hear about barrenness, what comes in your mind is about women, a woman who cannot give birth. You could be right, lakini sitaki kuongea tu hayo sana. Nataka kuongea kuhusu barrenness in our own lives. Amen. Na tuangalie tuone ni nini ambayo inaweza kuleta barrenness in someone's life. Utasa ni ile hali ya kutoweza kuwa na kuconceive ama kubeba mimba ya maisha yako na ya mambo ambayo yanahusiana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapoongea kuhusu barrenness, ninaongea kuhusu kutokuwa na uwezo fulani katika sehemu fulani ya maisha yako. Unaweza kuwa wewe ni mwanaume lakini wewe ni tasa in many other areas of our lives. You can be barren in many other areas of our lives. Praise be to God. Kwa hivyo nitatumia mambo ambayo ni ya kawaida kujifundisha mambo ama tujifundishe mambo ambayo ni muhimu sana katika maisha ya imani. Hata Yesu alitumia parables kufundisha mambo ya rohoni. Amen. Na parable ni nini? Yeah? Parable ni mfano wa kawaida ulio na maana fiche ya rohoni. So when I'm talking about barrenness, I want to use it so that we can learn something spiritual for the purpose of our own lives. Amen. So when I'm talking about barrenness, I'm not talking about women. I'm talking about all of us. You can be barren even in the spirit. Spiritual barrenness. Iko. Yeah? And that is one of the area ningependa tuiangalie sana, spiritual barrenness. Na hivyo, when I'm talking about causes of barrenness, I want us to look at our own lives. You also look at your own life. Na uangalie, in which areas am I not productive? That is the word. If there is an area you're not productive, it means you are barren. Yeah? Bwana asifiwe. I also want to let you know, wakati mwanamke hana uwezo wa kushika mimba, huwa anasumbuka sana, na hilo jambo linamtatiza sana, akitaka kujua shida iko wapi ili atatue ile shida ako nayo. Bwana asifiwe. Anaomba, anaona wataalam, anaona watu wa kumadvise until the time atafika mahali ya conceive. And that is the same case that should happen in our own lives. If you find an area in your life that you are not productive, it is your personal responsibility kutaka kujua ni nini kinasababisha nikose kuwa productive in this area, na nikose kuwa productive in this area, na nikose kuwa productive in the other area. Bwana asifiwe. At the same time, ukikosa kuwa na shughuli na mambo ambayo yanaonyesha utasa katika maisha yako, utasa huo utaendelea tu. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna hali katika maisha yako haufai kutosheka nazo.
You can have a spiritual barrenness. You can have a destiny barrenness. Unaweza kuwa na purpose barrenness. Hata mwito wako unaweza kuingia katika utasa. Hata karama yako inaweza kuingia katika utasa. Those are some of the different of barrenness that you can face in life. Even in the area of your career, you can be barren in your career. Praise be to God. Kwa hivyo mtu yeyote, wacha nikwambie, anaweza kupatwa na hali ya utasa katika maisha yake. Ya kwamba there are no production, hakuna production. And something very important, wakati mama hana uwezo wa kuconceive, hawezi enda kuambia mama mwenzake nishikie mimba kwa niaba yangu. Are you understanding? So wewe binafsi, if in your life you realizes there are areas that you're barren, never expect other men to conceive on your behalf. Praise the Lord. Never expect. Wewe ndio unafaa kuwa productive wewe katika maisha yako. Kwa hivyo kama kuna sehemu katika maisha yako unaona kuna barrenness of some kind, it is your responsibility wewe binafsi kujua nitafanya nini, nafaa kufanya nini ili maisha yangu yawe kuwa na kuzalisha mambo. Ninasema haya maneno ndio tuanze kushikamana katika imani na tushikamane katika maneno ambayo ninayoyanena sasa. Praise be to God. Because I know some of these sermons sometimes, or some of these things sometimes, they are not that common. But I'm talking like this so that we can understand each other. And I would like you to understand the word of God. Kwa hivyo hata tutakapokuwa tukiingia katika neno la Mungu, tutaangalia watu ambao walikuwa barren in the Bible. Then we take their story and we learn from them. Then we apply that story in our lives today. Ndio ndiposa Mungu akakubali mifano hiyo iandikwe katika neno la Mungu, ndio tujifundishe nayo, ndio wewe ujifundishe nayo. Bible is not a story book where you just read stories of other people. Bible is a word of God whereby ukisoma jambo linafaa kuignite maisha yako ama linafaa kukusaidia hata wewe kuwa na imani. Amen. So I repeat and I say, one can be barren in their destiny. You can be barren in your spirit. You can be barren in your career. You can be barren in your call. You can be barren in your purposes. Amen. Can you go to the book of 1 Samuel chapter 1 verse 10? A very common story. Very common story. 1 Samuel chapter 1 verse 10. Can you go from verse 9? We start from verse 8, that is. Then said Elkanah, her husband, to her, Hannah, why weepeth you? And why eateth you not? And why is thy heart grieved? Am I not better to you than 10 sons? Uh-huh. So Hannah rose up after they had eaten in Shiloh, and after they had drunk. Now Eli the priest sat up and sit by the post of the temple of the Lord. Mm-hmm. And she was in bitterness of soul, and prayed unto the Lord, and wept sore. Uh-huh. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look unto the affliction of thy handmaid, and remember me, and not forget thy handmaid, but will give unto thy handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. There's something before that I'd like to mention, especially in verse 8. Here comes a man called Eli. Bwana asifiwe. Here comes a man called Eli. And Eli is a priest. Na kuna watu ningependa ujichunge nao katika maisha haya. Kuna watu ningependa ujitahadhari. Ehe. Ujitahadhari sana na wao. Najua unafikiria nikwambie ni adui, si adui. Jitahadhari sana na wale wakupendao. Jichunge sana na wale watu wanaokupenda sana. Sio kukupenda kidogo, kukupenda sana. Bwana asifiwe. Eli amependa Hana sana. Amempenda kabisa mpaka anamwambia yani we Hana, si mimi nimetosha, ni zaidi ya watoto 10. I'm more than 10 children. Do you know what he means? It means this. Anaambia Hana, because I love you so much, Hannah, stop crying and stop demanding for what you lack, because I'm enough. Watu wanaokupenda sana wanaweza kukuzuia kufikia ile kiwango Mungu anataka ufike. Sio adui tu wanaweza kukuzuia utumikie Mungu. Sio adui tu. Wale watu wanaokupenda sana na wakaribu na wewe. We Reverend, wacha nitumie Reverend. We hakuna wakati, where is mom? Lakini vile tu hayuko hapa lakini ni sawa. Now, Reverend, let me ask, ni vizuri hayuko lakini utatujibu. Let me ask you, Reverend. Kuna wakati ulikuwa umefunga naye mama anakuambia, yani lazima ufunge. Lazima, yani Reverend, lazima ufunge tu saa hii. Good. Unaona sasa? Good. Unafikiria anasema hivyo kwa sababu hampendi? Si ni kupenda. Amempenda kiasi ya kwamba hataki Reverend alipe gharama. Bwana asifiwe. Jihadhari sana na wanaokupenda sana, kwa sababu watazuia ulipe gharama ya mwito wako, ulipe gharama ya makusudi ya Mungu katika maisha, in the name of loving you. Hata Peter kile kinafanya ambie Yesu hakuna kwenda msalabani, ni kwa sababu Peter alipenda Yesu sana, hakutaka Yesu asikie uchungu. Bwana asifiwe. Ukiona yule mtu anakupenda sana, anakuzuia ama anasimama mbele yako, usilipe gharama ya hatima yako, ujue sasa huyo anaanza kuwa adui. Hata wewe mzazi, usipende watoto wako sana, wazuie kulipa gharama ya hatima zao. Bwana asifiwe. Hata upende watoto wako namna gani, kuna gharama ya hatima hutawalipia. Utawalipia shule, utawalipia course na college, lakini gharama ya hatima yao hauwezi ukawalipia. That is a personal commitment. Usipende watoto wako sana, uwazuie kulipa gharama ya hatima yao, kwa sababu wewe unasimama mbele ya Mungu. Kwa hivyo hata wewe ukipenda mtu wako sana, usimpende kiasi ya kwamba unazuia alipe gharama ya hatima yake. Eli is talking to Hannah and is telling Hannah, stop crying, am I more than 10 children? Siwache kulia wewe, hii kulia yako. Hadi anamuuliza, kwani ni kulewa ama ni nini? Because to Eli it became nuisance. And that is how people who are paying the cost of their destiny looks like. They look like they are not normal. Wanakaa ni kama hawako sawa. Wanakaa ni kama hawaeleweki. Wakati mtu ameanza kulipa gharama ya hatima yake, anakaa ni kama haeleweki. Na sio watu wengi, hata yule wa karibu na wewe anakosa kukuelewa. Praise be to God. So jihadhari na watu wanaokupenda sana. In as much you are, be careful with the people that are against you. Be aware of men that loves you. So hiyo ni kumaanisha Eli alikuwa anaambia Hana, wachana na kusumbuka tena.
Lakini ndani ya Hana anasikia kwamba something must be born. Now listen, this is very important. So can we look at the barrenness of Hannah and the causes of barrenness of Hannah? Hannah hakuwa barren kwa sababu ya mapepo. Please understand that. Amen. Hannah was not barren because of demons. No. In the barrenness of Hannah, no demon was involved. Look at that word very well. The Bible says Hannah alifika mahali akaconceive kitu ndani ya roho yake, akasema, Mungu, ukinipea mtoto wa kiume nitamtoa. And go back to that verse 9 and 10. Nitamtoa huyo mtoto awe mtumishi wako. Now there is something here I want you to connect. Eli is becoming very old. Yeah? Eli is becoming very old. Kwa hivyo huduma ya Eli kanisani ama hekaluni imeanza kupungua. Na ukweli ni kwamba hakuna mtu katika Israeli nyakati ile angesimama nafasi ya Eli wakati Eli amezeeka. What does it mean? Kazi ya Mungu ilikuwa ni kama imeachiliwa. Hakuna mtu anaonekana anaweza kushikilia kazi ya Mungu. So, along all this time, God was looking for a man. God was looking for a man who can serve in the house of God. Ndio kazi ya Mungu iendelee. Ndio wakati Eli atakapoondoka, kazi ya Mungu itaendelea. Now, she made a vow saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life. My goodness. Now, utasa wa Hana haukuwa ni pepo. Utasa wa Hana ulisababishwa na Mungu. Listen this very carefully. Ulisababishwa na Mungu, naye Hana akawa a spiritual woman that understand the plans of God, na akajua katika nyumba ya Mungu kuna kosa mtumishi. Yeah? Kuna kosa nini? Kuna kosa mtumishi. Kwa hivyo Mungu alisababisha Hana awe barren, ndio kuwe na nafasi ya mtumishi wa Bwana katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. So Hannah barrenness was not demonic. It was in the plan of God. Mpendwa, kuna wakati Mungu atasababisha utasa katika maisha yako, katika sehemu fulani, akitafuta kujazwa kwa nafasi ya kazi yake. Are you understanding? Mungu alikuwa anatafuta mtumishi ajaze nafasi katika nyumba ya Bwana. Na hapa kuna mama hapati watoto, so akasababisha Hana akose mtoto, naye katika ule uchungu, she got a revelation. In the house of God there is a needed a servant. So akaenda mbele za Mungu akaweka makubaliano. Kuna watu hapa katika maisha yenu utasa utakuondokea tu wakati utakapokubaliana na Mungu. God is waiting for you to agree. There was a servant of God who was in 40 days and prayer and fasting, a very prayerful man of God. Alipomaliza kuomba, Mungu akamtokezea akamwambia, all along I've been waiting for you to agree with me. Only that. I've been waiting. Mungu alimwambia, ni kweli umeomba na unaomba sana, but you have never agreed anything with me. I've been waiting for you to agree. Wapendwa, kuna mambo unaweza kuombea sana maishani mwako, but they don't need prayer. They need you to rise up and agree with God. Ukubaliane na Mungu, mwambie Mungu, hizi pesa zangu ambazo Mungu unanipatia, nitakuwa nakupea sehemu yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hii biashara Mungu nataka unipee. Ukinipea hii biashara, nataka wewe Mungu uchukue sehemu ya hiyo biashara iwe yako. Learn to agree with God. There are some barrenness that we will pray and fast for ambazo hazitawahi ondoka until you get to a point of agreeing with God. So Hannah Anafika mahali anajua mimi sitalia tena, sitafunga tena, nitaenda mbele za Mungu tukubaliane, ukinipatia mtoto mimi Mungu, wewe Mungu ukinipea mtoto nami nitamtoa kwako. Amen. There and then Hannah became pregnant. Oh, oh, oh. Bwana asifiwe. Some barrenness will be caused by lack of agreement between you and God. Na pia nikwambie, sio watu wote wanahitaji kuagree na Mungu. Not everyone. This is not for everyone. Understand? Not all barrenness can be removed by agreeing or making an agreement with God. No, not all. This is not for all people. But for Hannah, ilibidi akubaliane na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Hannah akaingia katika maagano na Mungu. Wakakubaliana na Mungu, ewe Mungu ukinibariki na mtoto, nami nitatoa huyu mtoto kwako. So Hannah from there conceived and she became pregnant. Na maombi mengi na kilio kingi alichokuwa nacho kikafika mwisho. Kwa nini? Amefika mahali amekubaliana na Mungu. Kwa hivyo what was the cause of her barrenness? Ni Mungu alikuwa amesababisha ule utasa hadi wakati Hana alipokubalia alipokubali, hadi wakati Hana alipokubali ni makubaliana na Mungu sasa. Mpendo, nikwambie siku ya leo, kuna mambo katika maisha yako utayafuata sana, utayatafuta sana kwa bidii. Na watu wengine hapa hata ni utajiri, utatafuta utajiri sana, lakini labda Mungu anataka ukubaliane na yeye. Ati mimi Mungu nikikubaliki na hii utajiri, sehemu ya hiyo mimi Mungu nitakuwako. Praise the Lord. So not all barrenness are demonic. Hannah was not barren because of a demon. No. Hakuwa anahitaji kukemea pepo ya utasa. Kwa hivyo unaweza kuwa tasa hata katika fedha zako. Kunaweza kuwa na utasa katika kazi ya mikono yako, hakuna kuzalisha. Na kile kilisababisha si kwamba umelaaniwa. And I don't know why Africans we are so much aware about curses. Sijui kwa nini. So conscious. Bwana asifiwe. It is true. We are so conscious about curses. Ni ukweli. Yaani kila kitu ambayo unaona haiwork, you only think about I am cursed. There are things that you'll never work in your life unless you agree. You enter into a covenant with God. Bwana Yesu asifiwe. Lack of covenant and lack of agreeing with God inaweza hata kusababisha utasa wa muda mrefu sana katika maisha yako. Na kama hiyo ndiyo njia Mungu alisema ataipitia, lazima uombe Mungu sana akusaidie kuifahamu. Look at your life. Angalia maisha yako. Na ulize Mungu, ni njia gani ninafaa kuitumia ndio niondoe utasa ulio katika maisha yangu? Bwana asifiwe. Kwa hivyo acha nikwambie, Mungu anaweza sababisha utasa katika maisha yako. Mungu anaweza kufanya uwe tasa katika sehemu fulani za maisha yako. Kusudi lake ni nini? Ndio ufike mahali ukubaliane na yeye. Kwa nini unakubaliana na yeye? Ndio hata wewe your success may become part of God. Unaweza hata kosa kazi kwa muda mrefu, lakini Mungu anaangalia, naona huyu mtu akipata kazi atanipoteza. So you want to agree. And that is why unaona Hana ana uchungu mwingi sana. Kitambo Hana afike mahali pa kukubaliana na Mungu, kulikuwa na uchungu mwingi sana. Kama vile wewe una uchungu mwingi wa kile kitu natafuta.
Bwana asifiwe. Kama vile unaumwa kwa ile kitu unatafuta, umeiombea muda mrefu na miaka nyingi sana, ni uchungu mwingi. May the Lord help you to agree with God. Bwana asifiwe. Sometimes God demands that what we have, he be part of it. Now listen, wakati Yesu alihitaji kuhubiri, alihitaji merikabu, akanyage merikabu. Amen. Na hii merikabu ndio kina Peter walikuwa wanatumia kufua samaki. But for Peter to have an abundant catch of fish, he needed first of all to give the vessel for the gospel. Bwana asifiwe. Waling'ang'ana sana usiku wote, na hata sio hiyo siku peke yake, by the way. Ni hiyo siku tu Yesu alikuja, lakini siku zingine walikuwa tu wameng'ang'ana sana. Ni hiyo tu siku, ni ile tu siku alikuja, Biblia inaongea kuhusu hiyo siku. Kuna siku waling'ang'ana sana. Yaani hadi wanakaa wanasema, kwani tulilaaniwa? Si kulaaniwa. Hakuna laana hapo. Yesu hajapata nafasi katika kazi yako. Katika ile kitu unataka ushindi, kwanza patia hiyo sehemu Yesu. Bwana asifiwe. Wengine wenyu hamtawahi ongezewa mshahara kwa sababu anajua, Yesu anajua huyu jamaa akiongezewa mshahara tithe anakula yote. But before you increase, commit yourself and tell the Lord, Mungu ukiniongeza, ukinipea promotion, you'll be part of that victory. Amen. Wakati Petro alipatiana, you know some things are very funny. Hajakamata samaki. Na huku hapa kuna jamaa anataka kuhubiri. Aje. Badala mimi niendelee kufanya bidii nipate, yani unakuja kuchukua ile chombo uende ukahubiri na sijapata samaki. Imagine that those are the principles of the kingdom. And that is how God work. Mpendwa, kuna utasa utakutana nao. Lakini kile kinafanya uwe tasa ni Mungu anatafuta nafasi yake katika ushindi wako. Amalize utasa. Sio pepo, hujalaaniwa. Laana za uko, Mungu nikumbuke. Nakemea pepo. Acha kukemea pepo. Kaa chini, kubaliana na Mungu, mwambie Mungu, kuanzia sasa ukinibariki na pesa kiango hii, nitatoa sehemu hii kanisani. Period. Bwana asifiwe. Judges chapter 13 verse 2. Judges chapter 13 verse 2. Now, yes, Waamuzi 13:2. I want to tell you, church, you want God to meet with your need, He also has a need. I repeat again. You want God to meet with your need, He has a need. Unakuja hapa ukiwa na list of prayer item, which is good. Lakini Mungu anakuambia hata mimi niko na prayer item. Ninatafuta mtumishi. I hope you understand what I'm saying. Bwana asifiwe. God has a need. Alikuwa na hitaji mtu asimame katika hekalu. Alikuwa na hiyo hitaji. Mungu alikuwa na hitaji. Every time you bring a need before the Lord, remember God has a need. Amen. And when you meet the need of God, automatically he meet your need. Amen. Ukipuuza kile Mungu anahitaji, naye Mungu anapuuza kile wewe unahitaji. Judges chapter 13. A certain man of Zorah named Manoah from the clan of Danites had a wife who was childless, unable to give birth. Then the angel of the Lord appeared to her and said, you are barren and childless, but you're going to become pregnant and give birth to a son. Then Now see to it that you drink no wine nor or other fermented drink, that you do not eat anything unclean. You will become pregnant and have a son whose head is never to be touched by a razor, because the boy is to be a Nazarite, dedicated to God from the womb. He will take the lead in delivering Israel from the hands of Philistines. Now, tuachie hapo. The story of Manoah. Hata malaika mwenyewe anakuja anamwambia, mama, hauna watoto na wewe ni barren, wewe ni tasa. Bwana asifiwe. You know what had happened in these days? Israel had stayed under the leadership of Philistines for 40 years. Imagine, watu ambao Mungu aliwapenda akawatoa katika utumwa na akasema hili ni taifa langu, wakawa wamekaa chini ya uongozi wa Wafilisti for 40 years. Ilikuwa ni aibu kwa Mungu. Wacha nikwambie. And all along in those 40 years, God was looking for a man who can deliver, ambaye anaweza kusimama katika nafasi ya Mungu na asimame atumiwe na Mungu awakomboe. So in all these 40 years, Mungu hakupenda wakae kule for 40 years. He did not like it, but he lacked a man. May God help us. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Sasa akaona sasa kwa sababu hakuna mtu anajitokeza, akanyima mama fulani mtoto. Bwana asifiwe. Oh God. Alihitaji mtu akuwe a deliverer in Israel. So akaona hakuna mtu anajitokeza, hakuna mtu anajitolea awe deliverer. So God caused someone to become barren. Sio pepo za kwao, we, sio kulaaniwa, alilaaniwa. God caused a woman to become barren. Bwana asifiwe. Mpendwa, Mungu anahitaji. God has a need. And sometime when God look at us, kuna watu wengi atawafanya tasa na amewafanya tasa because hamjawahi kubali kushughulikia hitaji la Mungu. Mungu hakuwa anafurahia wakati wana wa Israeli wamekaa katika chini. In fact, the Bible says Philistines were uncircumcised. Ati watu wangu wataongozwa aje na watu ambao wako uncircumcised? Ilikuwa ni aibu kwa Mungu. Na Mungu anakaa miaka hii atauliza, nani atakayetoa aibu katika taifa langu? Hakukuwa na mtu until he had to make this woman barren. Praise the Lord. Kanisa, Bwana asifiwe. I came to remind you today, Mungu anahitaji. Na kuna mambo utakibishana nayo forever in your life. Lakini ni Mungu alikufanya hivyo ama mambo yawe hivyo. Ndio kwanza ushughulikie hitaji la Mungu. Uambie Mungu, mimi hii aibu sitaki kuiona kanisani. Praise the Lord. Nikuulize, ni watu wangapi Israeli walikuwa wanaongea kuhusu hiyo aibu? Watu wengi waliongea kuhusu hiyo aibu. Wapendwa, wacheni niwaambie, ukiona jambo hata kanisani haliendi vizuri, usikae chini kudiscuss. Arise and cover the shame. Bwana asifiwe. Unapofunika aibu ya Mungu, Mungu hufunika aibu yako. Ni aibu sana mama bila mtoto, ni aibu by the way. Let us be honest. And this woman of Manoah alikuwa anaibika sana. Alikuwa anaibika sana. Lakini alipokubali kubeba mimba ambayo itafunika aibu ya Mungu, naye aibu yake ikafika mwisho. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Labda kuna wakati unaomba Mungu, unamwambia Mungu nifanyie, nitendee, lakini Mungu anakuambia hata mimi niko katika aibu. Na wakati mwingine unaambia Mungu, Mungu niondolee aibu, Mungu niondolee aibu katika maisha yangu, naye anakuambia hata mimi ninaaibika kama wewe. Wacha tuendelee kuaibika sasa. Tuaibike sisi wote. Mungu nitolee aibu. Watu wananicheka, Watu wananiongea, hata nakwambia hata huko nje watu wananiongea mimi Mungu wenu. Oh God. Oh God. Bwana asifiwe. My brother and my sister, ili utasa ukuondoke katika maisha yako, cover the shame of God. Cover the shame of God. Na aibu zingine zitakuwa kwa watumishi wa Mungu, aibu zingine zitakuwa kwa familia zingine, aibu zingine zitakuwa katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Are you getting what I'm saying? Anyway. Bwana asifiwe. Watoto wangu niliowateua, taifa langu nililoliteua liko katika aibu. Unajua saa hizi unajua ukiuliza mtoto wako anataka kukua nini akigrow up, unataka usikie akikwambia nitakuwa pilot, nitakuwa engineer, nitakuwa daktari. Unataka hiyo maneno mazuri, lakini mtoto akisema nitakuwa pastor. Kai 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 kai. Yani unataka unaanza kujiuliza, yani ati nini? Ati mimi nataka kuwa pastor. Ai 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 ai. Bwana asifiwe. But let me tell you something. Let me tell you. Hata mimi naweza kosa kutaka akuwe pastor. Lakini wacha nikwambie, kama Mungu amemchagua atoe aibu, mimi siwezi zuilia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama mtoto wako atachaguliwa katika hiyo sehemu, na iwe hivyo, ndio atoe aibu kwa Mungu na atoe kwako. Bwana Yesu asifiwe. So Manoah was barren because God was in shame. Na alipokubali kufuata yale maagizo, utasa wake ukafika mwisho na aibu yake ikaondoka. Aibu ya Mungu ilipoondoka katika taifa la Israeli, aibu ikaondoka katika maisha ya Manoa. Amen. Ni aibu gani ambayo unaiona katika maisha yako? Funika wengine aibu kwanza. Bwana asifiwe. Unaaibika hata vile maisha yako yalivyo, lakini Mungu anakuambia, unaona huyo jirani wako, Enda umnunulie sapa leo. Si ati uko nayo. Funika aibu yangu nami nifunike. Bwana asifiwe. Na aibu ya Mungu haito, nimetarudia tena, haiko tu hapa kwa madhabahu ama hapa kanisani. Ni katika anything that God, learn to participate in God's program. I repeat again, learn to participate in God's program. And God's program are not only church program. God's program hata ni wale watu mnaishi na wao, hata majirani. Unaona hata mtoto wa jirani haendi shule na wewe uko na pesa, huwezi hata mnunulia kiatu. Participate in God's program so that God can participate in your own program. Utasa mwingine utatoka wakati tumeamua kabisa tutatoa aibu katika maisha ya watu, kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. 2 Samuel chapter 6. 2 Samuel chapter 6. Jambo lingine ambalo husababisha utasa, na huu utasa ninaongea unaweza kuwa ni utasa wa biashara, utasa wa maisha yako, wa hatima yako. Yani there is no production. 2 Samuel chapter 6 verse, can you go first of verse 14? Wearing a linen ephod, David was dancing before the Lord with all his might. While he and all the Israelites were bringing up the ark of the Lord with shout and the sound of trumpet. As the ark of the Lord was entering the city of David, Michal, daughter of Saul, watched from a window. And when she saw King David leaping and dancing before the Lord, she despised him in her heart. Then what happened? They brought the ark of the Lord and set it It in its place inside the tent that David had pitched for it. And David sacrificed burnt offering and fellowship offering before the Lord. Tuendelee. Now can you go to verse 23? Jump to 23. Now. Answer verse 22. Listen to this. I will become even more undignified than this, and I will be humiliated in my own eyes, but by these slave girls you spoke of, I will be held in honor. Then, this is a response to Michal. And Michal, daughter of Saul, had no children to the day of her death. Bwana asifiwe. Michal hakupata mtoto tangu kukufa kwake. Michal was a son of, alikuwa ni mwana wa mtoto wa Saul aliyekuwa ameahidiwa kwa yule mtu atakayeua Goliath. David became the husband to Michal. Now listen, Michal aliona vile Daudi ameimbia Mungu. And the Bible says this. Can you go to verse 16? The Bible says this very well. There's a verse here I want you to get. The words of Michal. Last verse. She despised him in her heart. Michal hakuongea na mtu yeyote. Kiswahili nasema alimdharau kwa moyo wake. Alidharau David. Now, kuna jambo ambalo huletea watu utasa katika maisha yao. Jina la Bwana litukuzwe. Michal alimdharau Daudi kwa sababu Daudi amemwimbia Mungu hadi mavazi yamemtoka. Naye Daudi anasema, alipoulizwa akasema, hata niko tayari kuaibika zaidi ya hii. Hii hata ni kidogo. Naye Biblia inasema kwa sababu ya hiyo Michal became barren unto her death. Praise the Lord. Kitu kingine kinaweza kusababisha utasa katika maisha yako ni kudharau watumishi wa Mungu. I want to tell you for sure. Mimi sitakuficha. Ni kuwadharau na kuwadunisha. And I want to let you know, watu wengine ambao Mungu alichagua kama wachungaji, hata wewe ukiwaangalia unashindwa, yani Mungu alikosa mtu mwingine kabisa kabisa. Na unajiangalia, unajipimanisha na wao, unaona wewe uko afadhali, uko, you are better than. Let me tell you, God is the one who chooses his servant. Amen. It is God who chooses his servant. And before these people became your servant, they have become the servant of God. Listen, Michal became barren because of despising. Hata hakuongea na mtu. Hakuongea na mtu. Alimdharau moyoni mwake. It was enough to make her barren. It was enough to make Michal barren. Bwana Yesu asifiwe. I also want to tell you today, you don't choose your pastor. You don't choose. Listen, you don't choose your pastor. Listen, listen carefully. You don't choose a pastor. God chooses for you. When you choose God, God chooses servant to serve your heart. Understand that. When you choose God, God chooses servant to serve your heart or to serve your destiny purposes. That is very important. Acha kusema hiyo kanisa mimi nilialikwa na ndugu yangu huko mimi hapana, no, no, no. Hiyo tu that is just a channel. God chooses servant for you. Bwana asifiwe. Hata wale wachungaji mnasikia huku Kenya ati ni wabaya sana, si wako na wafuasi? Si bado wanafuatwa? Hadi wewe unaulizaga watu wanaendaga huko kufanya nini? God chooses servant for you depending with the condition of your heart. Kulingana na moyo wako. If your heart is corrupt, Directed to a corrupt pastor. I tell you for sure. Bwana asifiwe. Na watumishi wa Mungu wana udhaifu mwingi sana sana sana, mkubwa sana. Hata mambo mengine wanaona wakifanya unashindwa, sasa huyu kweli ni pastor? Ni pastor, by the way, ni pastor. 100 a pastor kabisa. Lakini nikwambie, and I want you to remember this, watumishi wa Mungu ni mtego mkubwa sana. I repeat again, watumishi wa Mungu ni mtego mkubwa. Sisemi hivyo ndivyo uwaogope, na sisemi hivyo ndivyo uwainamie. Kuwa na a healthy relationship with a pastor. Mika, wacha wewe sasa unakaanga chini unasengenya mchungaji wako. Wacha wewe unasengenyanga. Mikael hakusengenya mtu. Wacha wewe unamsengenyanga. Hadi kwa simu, by the way. Yaani unapigia mtu simu usengenye pastor. Wacha wewe. Michal, the wife of David, hakusengenya Daudi. Alimdharau kwa moyo wake, and that was enough to make her barren. My goodness. Praise be to God. Watu ambao wameitwa na Mungu wana udhaifu mwingi sana. Ni wadhaifu kwa mambo mengi sana. I want to give you a free advice today. Kwa ajili ya kuwa na a productive life in your life, ukipata mahali mchungaji anajadiliwa, kimbia. Toka hapo mbio. Tafadhali toka tu. Kwa sababu watumishi wa Mungu ni mtego kubwa. Unaweza kung'ang'ana katika mambo mengi maishani mwako, kumbe ni madharau uliyoyaonyesha kile chombo Mungu ameinua na amemwagia mafuta. Wewe haukuwako huyo mtu akiitwa, haukuambia Mungu asimchague, achague mwingine, lakini Mungu anapomchagua wewe unaanza kudharau kile chombo Mungu amechagua. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu ni mtego mkubwa. Unaweza kusababisha utasa katika hata mikono yako. Bwana asifiwe. Unaweza kuleta utasa hata katika hatima yako. Na nikwambie njia zingine ambazo Mungu hutumia kuandaa watumishi wake si za kupendeza. Ndio maana nyinyi hamtaki watoto wenu wakuwe pastors. Kwa sababu ile njia Mungu hutumia kuandaa mtumishi wake si haipendezangi, wapendwa, si ya kuvutia. Bwana asifiwe. Lakini wakati utakaposikia mtumishi wa Mungu, jihadhari, maana utasa unaweza kuingia katika maisha yako. There is no perfect man of God. We have imperfect men of God. Michal alimdharau tu kwa moyo wake, hakusema lolote, hakujadili hilo jambo na mtu. She became barren unto her death. Unto her death. Praise be to God. Utaangalia maisha ya watumishi wengine, utajiuliza maswali haina majibu. Na ndiposa utapata wamama wakisema, mimi siwezi taka mtoto wangu akuwe pastor. Hiyo maneno usiyapende sana kuyarudia rudia. Maana sio wewe huwa unachagulia watoto wako kile watafanyika. Tayari mbingu ishaamua. Ishaamua kitambo watakuwa nini. Wewe you are just a custodian. Ni kwa wewe ni kuwaweka tu na waweka, unawalea tu, unawapea chakula wakue. Then wakifika mahali Mungu aanze kulainisha mioyo yao. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Ndio tuondoe utasa katika maisha yako. Jihadhari na watumishi wa Mungu. Nimeongea kuhusu sehemu tatu. Tumeongea kuhusu Hannah, tumeongea kuhusu the wife of Manoah, na tumeongea kuhusu Michal, the wife of David. Katika hao watu watatu, umeona kuna mtu alikuwa na mapepo? Hao watu wote kwa sababu walikuwa tasa. Kuna watu umeona tukikemea mapepo. Bwana asifiwe. Katika utasa ulio nao, huenda ikawa si mapepo. Chunguza moyo wako na uambie Bwana, nisaidie kufahamu kwa nini, why am I not productive in this area, in that area, in that area. Amen. Naye Bwana atatusaidia tukue productive in our areas, in our lives, in our faith, in Jesus' mighty name. God bless you.